Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waandamanaji wa gangamala mitaani nchini Sudan kudai mabadiliko kamili na kuzuia majeshi kuwatawanya nje ya makao makuu. Pendekezo latolewa la kutambua rasmi watu wenye jinsia mbili kuwa jinsia ya tatu nchini Kenya. Maelfu ya dola za changishwa nchini Australia kusaidia wanawake asilia kwenda jela kwa sababu za kutolipa faini. Na katika habari za michezo usiku huu, Arsenal kujaribu kubadili rekodi mbaya ya kucheza ugenini msimu huu wakati watakapokutana na Watford. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waandamanaji nchini Sudan wamepinga jaribio la jeshi kuwatawanya waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi katika mji mkuu wa Khartoum. Inaripotiwa wameshikana mikono kuzuia askari wasiondoe vizuizi vya mawe na vyuma. Mmoja wa waandamanaji amesema haiwezekani kuliamini jeshi ingawa madai mengi yametimizwa. Waandamanaji wamekataa baraza la kijeshi ambalo sasa linaongoza nchi ya Sudan, wakisema lazima libadilishwe na kuundwa baraza la kiraia. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Mabadiliko makubwa tayari yameshakuja nchini Sudan, lakini hayatoshi kwa wale waliohatarisha kila kitu kumwondoa dikteta na kuamini kuwa wana nafasi ya kudai zaidi. Baadhi ya askari bado wako sambamba na waandamanaji, wakiwa wameweka kambi mbele ya makao makuu ya jeshi wakiimba kutaka mabadiliko. Jeshi moja, watu wa moja, wanaimba mapinduzi. Lakini baada ya miaka 30 madarakani, maafisa waandamizi wana kila cha kupoteza, na kuna tetesi kuwa mamlaka hii haitaki kukubali hili, lakini iko makini na uongozi wa kubuni wa mpito.
Tunataka kila mmoja akubali kuundwa kwa serikali ya kiraia ambayo itatoa njia na kuandaa mazingira ya maridhiano ya kijamii na kisiasa na iweze kufikia amani.
Upinzani umekuwa ukikutana na baraza la mpito la kijeshi na kumekuwa na maafikiano mengi.
Tunatangaza kuchaguliwa kwa mkuu mpya wa ujasusi Chifu Abubakar Mustafa.
Lakini licha ya kuwakamata maafisa wa zamani wa serikali na kuahidi upinzani unaweza kuchagua waziri mkuu mpya, bado kuna wasiwasi mitaani na kuhisi sasa ni wakati wa kutengeneza hatima tofauti inayoongozwa na raia.
Mpaka tuone matokeo halisi, hatutoki hapa kwa sababu hatuombi watu wabadilishwe. Tunataka mabadiliko ya hali nzima kwa ujumla.
حرية، سلام وعدالة.
Uhuru, amani na haki. Mapinduzi ni uamuzi wa watu. Tutaijenga upya Sudan, tutaijenga nchi yetu tena, ambayo itakuwa ni ya kila mtu bila ubaguzi au ubaguzi wa rangi.
Kwa wakati huu si rahisi kuaminiwa na ni rahisi imani kupotea, kuvunja ahadi na si kuwatawanya waandamanaji, ambako kutaleta hali tete zaidi katika mgogoro huu wa kisiasa unaobadilika kwa kasi kubwa. Swali ni kwamba mstari unachorwa wapi? Wakati wa pale waandamanaji wanaridhika kwamba madai yao yanatekelezwa, au mahali ambapo viongozi wa kijeshi wanahisi hawawezi kutekeleza madai zaidi? Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili sakata la nchini Sudan. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa zamani wa kampuni ya Volkswagen Martin Winterkorn ameshtakiwa kwa udanganyifu uliohusiana na kashfa ya hewa chafu kutoka kwa injini za dizeli. Wanaoongoza mashtaka nchini Ujerumani wanadai kwamba alifahamu hila hiyo ya kubadilisha injini za dizeli mwaka mmoja kabla ya kashfa hiyo kujitokeza. Bwana Winterkorn anasema alifahamu juu ya tatizo hilo muda mfupi tu baada ya kujitokeza. Kati ya majumba ya kihistoria duniani ni kanisa kuu la Cathedral la Notre Dame katika mji mkuu wa Ufaransa ambalo hivi sasa linawaka moto. Kikosi cha zima moto kipo hapo hivi sasa kikijaribu kuzima moto huo. Sababu hasa za kutokea kwa moto huo hazijafahamika.
Tovuti moja inayofahamika kwa uchunguzi imeelezea kwamba silaha za Ufaransa ambazo ziliuziwa Saudi Arabia na Imarati zilitumiwa katika vita dhidi ya vita nchini Yemen. Tovuti hiyo Disclose imeyatumia maelezo yaliyofichuliwa katika kuonyesha silaha hizo zipo wapi nchini Yemen. Ofisi ya waziri mkuu wa Ufaransa imeelezea kwamba wanavyofahamu ni kwamba silaha hizo hazipo katika eneo la mstari wa mbele katika vita. Kundi la wanaharakati wa mazingira limezuia magari katika baadhi ya maeneo muhimu hapa London likitaka hatua za haraka kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanaoliunga mkono kundi hilo linalofahamika kama Extinction Rebellion wamedhibiti sehemu muhimu za daraja katika mto Thames na kuegesha boti katikati ya barabara kwenye njia panda moja kwenye mtaa wa maduka ili kuelezea hatari za kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari. Jopo lililoundwa na serikali ya Kenya limependekeza kutambuliwa rasmi kwa watu wanaozaliwa na jinsia mbili kama jinsia ya tatu nchini humo. Jopo hilo ambalo lilizindua ripoti yake mapema hii leo pia limependekeza kuangalia upya sheria ili kuhakikisha usawa, heshima na kulindwa kwa haki za binadamu na hata afya za watu wenye jinsia mbili. Jedidah Waruhiu ni mjumbe wa jopo hilo nchini Kenya.
Kenya itakuwa na sensa mwaka huu, watambulike na wahesabiwe. Hiyo ndio pendekezo ya kwanza, kwa sababu hakuna statistics zozote ambazo zinatuelekeza kama nchi ya Kenya kuna huntha wangapi na wako wapi. Ya pili, pendekezo ya pili na ile itasaidia wengi ni ya kuwa watambulike kwa kuongeza jinsia ingine ili tuwe na jinsia ya intersex, kama vile tuko na jinsia ya mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo tuwe na jinsia tatu, na tuwache kufanya hizi surgeries za kuwa correct, kuwabadilisha kutoka intersex wakuwe mwanaume ama mwanamke.
Ni Jedidah Waruhiu huyo mmoja wa wajumbe wa jopo hilo nchini Kenya. Tuungane sasa na Ryan Ruth Muiruri akiwa katika studio zetu za Nairobi. Yeye alizaliwa na jinsia mbili, na karibu sana tuweze kuzungumzia swala hili Ryan Ruth, na shukran sana kwa kuweza kuja. Lakini kwa kwanza, umepokea vipi haya mapendekezo ambayo yametolewa?
Okay, naweza sema kwamba nimefurahia sana venye hiyo mapendekezo imefanywa na jopo lenye liliteuliwa na mwanasheria mkuu. Kitu ya kwanza ni kwamba waliweza kutafuta wanahuntha kwamba hapa nchini Kenya wakatoa maoni yao. So baadhi ya mapendekezo yenye wameweka ni kwamba wanahuntha wenyewe wameweza kutoa maoni yao na wameweza kupeana changamoto zenye wanapitia kwa maisha yao. Kwa hivyo mimi nasikia kwamba ni kitu ya umuhimu sana sisi kwetu kama wanahuntha kwamba tumetambuliwa kwa mara ya kwanza.
Kabisa. Na kwa hiyo umeweza kusikika. Wewe ulizaliwa na jinsia mbili. Ni wakati gani ambapo ulitambua kwamba jinsia moja pengine ina nguvu kuliko nyingine, na ulichagua jinsia gani?
Kitu yenye iko kwamba wakati unazaliwa kuwa mwanahuntha, ni zaidi ya venye watu wanaelewa kwamba ati ni jinsia mbili peke yake, kwa sababu kuna mambo mingi sana inahusiana na kuwa mwanahuntha. Kitu ya kwanza inaweza kuwa ni jinsia mbili kwa sehemu za siri, inaweza kuwa kwamba kwa kitu tunaita kwa kimombo chromosomes imeshikana ama pia hormones imeshikana. Ni mimi nilitambua kwamba nilikuwa nimezaliwa kwa hali isiyo ya kawaida nikiwa mchanga mno, na venye nilianza kuisikia watu wakisema, lakini venye nilifika kutoka miaka 13 ndio niliweza kujua kwamba ni kweli nilikuwa nimezaliwa tofauti na watu wengine.
Na tumemsikia hapo mmoja kwenye jopo akisema kwamba watu wasilazimishwe kufanyiwa upasuaji na kuchaguliwa ni kitu gani wachague. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo kuamua hatma ya maisha mnayotaka nyinyi badala ya watu kuwalazimisha?
Kitu moja kama mimi kama mtetezi wa wanahunza nimekuwa nikisimamia ni kwamba kwa sababu wazazi wengi na madaktari wanafikiria kwamba hii kitu ni kitu wanaweza itibu wakati wanapeleka mtoto mchanga kwa upasuaji ndio arekebishwe. Na unapata kwamba wakati atakuwa mkubwa atakuja kupata kwamba ile upasuaji ilifanywa haimfai. Kwa mfano, wakati mtu anazaliwa na jinsia mbili, wanapendelea maybe wanatoa moja wanabakisha ingine. Wakati anafika kwamba amekuwa mtu mzima, anapata kwamba ile kitu ilitolewa ndio kitu alikuwa anahitaji maishani mwake. Na unajua ni ngumu sana kwa sababu hiyo upasuaji si ati kitu itarekebika, ikishafanywa imefanywa. So msimamo wetu kama wanahundha wenye tuko wakubwa tunatetea wale wako wadogo kwamba huwezi tibu hali ya kuwa huntha na kupeleka mtoto kwa upasuaji. Ni vyema mtoto aachwe alivyo mpaka afike umri yake, we mwenyewe atajijua, ajifahamu na ajichagulie, aone kama ni vyema anahitaji ama hahitaji, na kama anahitaji ifanywe kwa hiari yake bila mzazi ama daktari ama mtu yeyote kumchagulia jinsia yake.
Naam. Nashukuru sana Ryan Ruth Muiruri kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Shukran sana kwa kuweza kuwa nasi. Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waandamanaji nchini Sudan wamezuia jaribio la jeshi la kuvunja mgomo wa waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum. Wameshikana mikono ili kuwazuia wanajeshi wasiweze kuondoa vizuizi vilivyowekwa vya mawe na chuma. Jopo lililoundwa na serikali ya Kenya limependekeza kutambuliwa rasmi kwa watu wanaozaliwa na jinsia mbili kama jinsia ya tatu nchini humo. Jopo hilo lilizindua ripoti yake mapema hii leo. Na miaka 5 sasa imetimia tangu wakereketwa wa kundi la Boko Haram walipoteka karibu wasichana 300 kutoka mji wa Chibok kaskazini mwa Nigeria. Zaidi ya mabinti 100 mpaka sasa hawajapatikana, ingawa rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema hatopumzika hadi wote watakapoungana tena na familia zao. Wengi bado wanakasirishwa na hali kwamba bado kuna wasichana ambao ni mateka. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Miaka 5 tangu kutekwa nyara, hatma ya karibu wasichana 112 wa shule kutoka Chibok haijulikani. Hali hii ya wao kuendelea kushikiliwa mateka inawakumbusha watu juu ya kundi hili la uasi nchini Nigeria. Lakini kampeni ulimwenguni za kutaka wasichana waliosalia kuachiliwa zinaendelea. Wanaoendesha kampeni wakikusanyika katika miji ya Lagos na Abuja kuadhimisha tarehe ambayo wasichana walitekwa nyara.
I'm a girl and I know that I'm
Mimi ni msichana na ninafahamu hayo. Natumai watarudi kwa kuwa ninajua bado wako hai, ila sina uhakika sana. Lakini ninaomba kwamba serikali na ninaomba pia Mwenyezi Mungu awasaidie watu na serikali kuwarudisha.
them back and help the government to bring them back.
Rais Muhammadu Buhari anasema anajitahidi kuwapata wasichana waliosalia.
Ni jambo la kuvunja moyo na kwa hakika ni aibu kwa nchi yetu kwamba leo ni miaka 5 wasichana 112 wamekuwa katika hali ya kutekwa nyara, na rais anawasilisha ujumbe huo huo kwa watu hao hao na ilhali hafanyi chochote.
Vijana hao walitekwa kutoka bweni miaka 5 iliyopita na kwa sasa ni wanawake.
Tunasikia baadhi ya wazazi wameunganishwa na binti zao, lakini wetu bado hajarudi nyumbani. Hatupotezi matumaini, lakini tunaiomba serikali kuweka juhudi zaidi katika kuwarudisha nyumbani wasichana wetu na kutuunganisha pamoja.
Wazazi wasiopungua 34 wa wasichana wa Chibok wamekufa na baadhi ni wagonjwa.
Tumekuwa tukiteseka tangu Hauwa kutekwa nyara. Kutekwa nyara kwa Hauwa ni jambo limetuuma, na ni kama sote tulitekwa nyara pamoja.
Katika kipindi cha miaka 9 iliyopita, watu wasiopungua 20,000 wameuawa na zaidi ya milioni 2.6 kupoteza makao yao kufuatia kundi la Boko Haram kuzidisha ghasia. Alex Mureithi, BBC.
Kampeni moja ya uchangishaji wa fedha nchini Australia imechangisha maelfu ya dola ili kukomesha tendo la kuwafunga jela wananchi wanawake wenye asili ya nchi ya Australia kwa sababu ya kutolipa faini walizotozwa. Wapigaji kampeni wanasema sheria nchini Australia, eneo la magharibi, ambapo kutolipa kodi kunaweza kumaanisha mtu kufungwa jela, ina athari mbaya kwa maisha ya familia zinazoishi katika hali ya ufukara. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Akiwaangalia watoto wake wavulana na wanawake, mabinamu na wapwa, Naomi ni mama anayewatunza watoto wake mwenyewe kila siku, hana msaidizi. Alipotozwa faini kwa kushindwa kumsajili mbwa wake, na faini hiyo haikulipwa baada ya miaka 7, halafu siku moja polisi alikuja kumkamata na kumpeleka jela.
Nilihisi sikuwa na la kufanya, sikuweza hata kula, sikuweza kulala sana kutokana na hali ya kuwa mzazi peke yako na kufungamana sana na watoto wako. Sijui jinsi ya kujieleza. Ilikuwa tu hali ngumu sana. Nilihitaji tu msaada wa kujikwamua kutoka katika hali hiyo.
Msaada ulitolewa na wafadhili wasiojulikana waliomtoa jela. Wapiga kampeni wanasema athari za utozwaji wa faini kwa maisha ya watu zinaangamiza, na watozwaji waangaliwe kama wana uwezo wa kulipa.
Tatizo ni kuwa watu fukara hawana uwezo wa kulipa faini hizi. Ni kule kuishia jela au kuishia katika shida, na kwa baadhi yao shida ni kubwa sana zikiwafanya kufikiria kujiua.
Mwaka jana Australia Magharibi, zaidi ya hati 1700 zilitolewa zikitishia kuwafunga jela watu kwa sababu ya kutolipa faini zao walizotozwa na mahakama. Hati hizo zimepungua sana ukilinganisha na mwaka uliotangulia, lakini bado zinazidi kutolewa zikiwaathiri zaidi wananchi wanawake wenye asili ya Australia. Wapiga kampeni wanasema wanawake wanahitaji kinga, wanaogopa kuwasiliana na polisi wakati wa dharura isije kuwa wakakamatwa na kupelekwa jela. Mfumo wa serikali unashindwa kuileta sheria au hali ya utangamano katika maisha yao. Chama Omari Matata, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutakwenda Dar es Salaam, Tanzania, kutazama michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Peter Musembi yuko ndani ya Bongo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Sasa ni habari za michezo. Ligi kuu ya England inaendelea usiku huu ambapo Arsenal wanakwenda Vicarage Road kukutana na Watford. Arsenal watataka kutumia mchezo huu kujikita katika kumaliza ile nafasi ya nne. Arsenal hawajaweza hata hivyo kuzuia kufungwa katika mechi 15 za ugenini msimu huu, na meneja Unai Emery anasema hadhani kama jambo hilo limewaathiri kisaikolojia wachezaji wake. Wanashuka dimbani bila ya beki wake Sokrates. Watford ambayo watacheza fainali ya kombe la FA dhidi ya Manchester City watataka kuutumia mchezo huu kujitayarisha na fainali hiyo. Naam, michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 imeendelea tena leo nchini Tanzania kwa Cameroon kuizaba Guinea kwa mabao 2-0. Morocco imetoka sare ya 1-1 na Senegal. Wenyeji Serengeti Boys walianza vibaya michuano hii hiyo jana. Peter Musembi yuko Dar es Salaam.
Serengeti Boys, timu ya Tanzania ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17, wanakaa hapa leo. Wamekuwa wanapumzika baada ya mechi kubwa, mechi ya ufunguzi hapo jana dhidi ya mabingwa mara mbili wa dunia Nigeria. Wao wanalenga kwenda kushiriki kombe la dunia, mashindano yatakayofanyika baadaye mwaka huu nchini Brazil. Na ingawa walipoteza mechi hiyo dhidi ya Nigeria, lakini walionyesha wanao uwezo wa kupata matokeo mazuri mechi zilizosalia na kuweza kupata angalau kumaliza miongoni mwa timu nne bora. Ni kwa sababu ni timu nne bora zitakazo maliza kwenye mashindano haya yanayoendelea hapa Dar es Salaam ndio zitakazofuzu kwenda kushiriki kombe la dunia nchini Brazil. Na kocha wa Serengeti Boys Oscar Mirambo alielezea ana imani watafikia lengo hilo.
Bado mechi ziko mbili na kwa hivyo nafasi bado iko wazi, na sisi tunaamini kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kushinda mechi zinazofuatia na kufikia malengo ambayo tuko nayo kama timu kuhakikisha kwamba tuna qualify.
Uganda wamo katika kundi hilo hilo la Tanzania, Nigeria na Angola, na Uganda walianza kupoteza mechi yao dhidi ya Angola jana. Serengeti Boys mechi itakayofuata itakuwa ni siku ya Jumatano.
Peter Musembi huyo akiwa Dar es Salaam. Rais wa zamani wa chama cha soka cha Brazil Jose Maria Marin amefungiwa kushiriki katika shughuli zozote za kimichezo kwa maisha yake yote. Marin mwenyewe mwenye umri wa miaka 86 amekutwa na hatia ya kupokea rushwa na tume ya maadili ya FIFA. FIFA pia imempiga faini ya dola milioni 1.
Naam, wanasayansi wamegundua njia ya kutibu maradhi ya ajabu yanayosumbua mamilioni ya watu kote duniani. Maumivu yanayojiri baada ya mtu kukatwa mguu au mkono huwa ni tatizo kutibu maumivu hayo, lakini hilo huenda likabadilika hivi karibuni. Wazir Hamsin ana taarifa hii.
I literally just do this.
Kirsty Mason alipoteza mkono wake baada ya kuzimia na kuanguka kwenye reli katika kituo kimoja cha treni. Kwa muongo mmoja uliopita amejifunza kuishi katika hali hii. Lakini jambo moja ambalo ameshindwa kumudu ni maumivu anayopata kutokana na kutokuwa na mkono wake mmoja.
Unahisi kama mtu amekuwekea pasi moto kwenye mkono wako. Inatokea tu, inatulia tena, alafu unahisi maumivu.
Hadi 80% ya watu waliokatwa viungo vyao hupata maumivu haya. Kwa wale wasio na bahati, maumivu hayo huwa yanazidi.
Unaweza kujifunza jinsi ya kufungua chupa au kuvaa nguo, alafu upate maumivu kama hayo, inakuwa ngumu zaidi.
Lakini unatibu vipi maumivu kwa kiungo ambacho hakipo? Mwanasayansi wa masuala ya neva Dr. Tamar Miken anatarajia atayapatia ufumbuzi maswali hayo. Katika utafiti wake, mabongo ya wasio na viungo yalifanyiwa skani na kutathminiwa huku wakiweka kando maeneo yenye maumivu. Wengi wao walisema maumivu yalipungua baada ya wiki moja. Huu ni utafiti wa kiasi kidogo tu. Watafiti wanasema inawezekana kuwa imebainisha mfumo muhimu katika kutibu maumivu hayo.
Utafiti wa siku za nyuma uliangazia maeneo haya. Tulichogundua kwenye uchunguzi huu ni kuhusu kutibu maumivu yasiyokuwa katika eneo hili, lakini kwenye sehemu hii ndani kabisa siwezi kukuonyesha hapa. Kwa hiyo tukitaka kutibu maumivu, inabidi tusifikirie kuhusu sehemu hii ya ubongo, lakini tufikirie kuhusu sehemu ya ubongo isiyoonekana ambayo kwa sasa pia katika utafiti wetu imefichika.
Mbinu inayotumika kwa ubongo sasa ni ya haraka na haiumizi na tayari inatumika kwa wagonjwa wa kiharusi. Watafiti wanasema bado ni mapema kusema kama itapunguza maumivu kwa sehemu zisizo na viungo, lakini utafiti huu umewasogeza karibu katika kufahamu nini kinachosababisha maumivu hayo na huenda ikawa mwarobaini wa tatizo hilo.
Sidhani kama itakuwa wiki ijayo au mwaka ujao. Nafikiri bado tuna safari ndefu kufikia huko.
Watafiti wanasema hatua inayofuata sasa ni kupanua wigo wa utafiti na majaribio zaidi.
Ni Wazir Hamsin huyo. Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa ile tuliokuletea ya Australia. Shabani Mbigiri, asante sana, umetuandikia wewe. Unasema wengine wanafilisiwa vyombo vya ndani pamoja na kuuzwa viwanja vyao kutokana na kushindwa kulipa mikopo. Ujumbe mwingine unatoka kwa Mimwani Kenneth, asante sana. Anasema hapa nilipo changamoto kubwa ni kwa wanawake wajane wanashindwa kupata msaada wa kisheria pindi wakifiwa na waume zao. Na Mudi Chandai wa Mburahati, Dar es Salaam anasema zamani ilikuwa kupambana na mgambo wa City wa kina mama walipokuwa wanajishughulisha na mamalishe, ila kwa sasa angalau wapo huru. Asante sana kwa ujumbe wako huu ambao umetuandikia kuhusiana na taarifa tulizokuwa nazo kwenye matangazo yetu. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya TV pia yanapatikana hapo. Kabla hatujaondoka, basi tulete taarifa ya moto ule ambao umezuka katika jengo moja mjini Paris, Notre Dame. Kanisa hilo, askari wa zimamoto wapo hapo, unaona helikopta. Hizi ni picha za moja kwa moja na kuonyesha kutoka mjini Paris. Jengo hili lilikuwa linafanyiwa marekebisho kabla ya kuungua moto. Jengo hili lina umri wa miaka 850. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, tutakujulisha kama tutakapata. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsik.